Wakulima katika mji wa Kitale wameingia hofu ya kuvamiwa na nzige kwenye mashamba yao. Hii ni baada ya nzige hao kufika katika kaunti jirani ya Bungoma. Collins Shitiabai anaungana nasi hivi sasa. Hujambo Shitiabai, hao nzige wamefika ama mnawaonea kwa mbali tu bado?
Mashirima, nzige wamefika, na itakumbuka kwamba mwaka uliopita wengi wa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia pia walipoteza zaidi ya asilimia 30 ya mazao yao kutokana na viwavi jeshi. Na ukiangalia nyuma yangu ni baadhi ya mashamba katika eneo hili ambayo inapaswa kuanza kutayarishwa kwa sababu ya msimu wa upanzi mwaka huu, lakini wakulima wamesita kidogo kutekeleza shughuli za matayarisho ya upanzi kutokana na hofu ya nzige. Hapa ninaye mmoja wa kiongozi katika eneo hili. Masuala ya nzige inafaa ifanywaje ndiposa wakulima wasiweze kuwa na wasiwasi?
Asante sana Bwana Shitiabai. Jina langu ni Senator Henry Olendiema. Mimi ni mkulima katika sehemu hii ya Trans Nzoia. Kwa kweli hili janga, kwa sababu napenda kuita janga la nzige, limekuwa tisho kwa wakulima, sio tu kwetu hapa Trans Nzoia, lakini kwa jamhuri mzima. Ripoti ambazo tumepata ni kwamba nzige sasa zimeingia katika sehemu hii. Jana mwenyewe ni mimi nilishuhudia sehemu ya Kipkeikei kule Cherang'anyi. Ijapokuwa hatujaona madhara bado, lakini wameingia hivi punde, na tuna hofu kwamba tukiendelea kutayarisha mashamba hatujui kama kwa kweli tutafaulu kwa ukulima mwaka huu, msimu huu. Kwa hivyo tuko na wasiwasi, na inaonekana vile vile kwamba serikali haijatuhamasisha ni vipi tunaweza kukabiliana na hili tisho, kwa sababu hatujaambiwa ikiingia tutafanya nini. Tumeambiwa tu eti kwamba tukiona turipoti, lakini kuripoti haitoshi. Sisi kama wakulima tungeelezwa wakiingia ni hasara gani inaweza kutoa, na itakuwa katika kaunti ama sehemu fulani mahali imeingia itakaa wiki.